E bwana, siku zote tunafahamu kabisa kwamba kila msanii ambaye angeweza kutoka katika tasnia hii hapa ama katika career yake, basi lazima angeweza kumtaja mtu ambaye yeye alimfanyia inspiration na kumfanya mpaka yeye akataka kuwa sehemu ambayo yupo. Mfano, unaweza kusema kwamba bwana, mimi ni dancer, lakini kutokana na Michael Jackson vitu ambavyo amekuwa akivifanya, basi mimi ninataka niwe kama Michael Jackson au above Michael Jackson. So ukisha concentrate kwa mtu mmoja, basi kitu hicho hapo sasa ndicho ambacho kinakupa mizizi na kuweza kufanya kazi kwa bidii ili uwe kama yule ambaye unamtaka kuwa role model wako. So bwana, huo ni mfano tu, lakini hakuna mtu asiyemjua Aaliyah Baby Girl, msanii fulani hivi mkali sana ambaye ameweza kuimba nyimbo nyingi sana, lakini pia ni very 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 smart girl, na siku zote unajua kabisa historia kubwa sana ambayo ameweza kuiweka katika mziki wake. So TanashaDonna Oketch ameweza kuposti picha ya Aaliyah Baby Girl, lakini akaweza kusema role model. So unaweza kuona kumbe TanashaDonna Oketch the way ambavyo amekuwa akipita katika mziki wake, watu wengi wakiamini kabisa TanashaDonna Oketch amekuwa akimwangalia DiamondPlatnumz, kumbe la hasha bwana. TanashaDonna Oketch amekuwa akimwangalia Aaliyah as a role model wake, na amekuwa akifanya hivyo katika mziki wake, na ndio maana kumbe TanashaDonna Oketch amekuwa hakati tamaa kutokana na juhudi ambazo amekuwa akizifanya, kwa sababu mtu ambaye amekuwa akimwangalia na mtu ambaye amekuwa akitaka amfikie ni mtu mkubwa sana ambaye ni Aaliyah. Kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa Aaliyah ni mmoja kati ya mabinti ambao wameweza kufanya vitu vikubwa sana ambavyo kusema za kweli kila mmoja lazima a appreciate, lakini pia lazima akubali kwa kila kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu sio simple thing kama watu wengine ambavyo wanaweza kuhisi, bali ni kitu kikubwa sana ambacho mtu yoyote yule asingeweza kuamini ama mtu yoyote yule asingeweza kuchukulia poa hata kidogo. E bwana, Tanasha ni mmoja kati ya mabinti ambao wangeweza kufunguka chochote kile katika moyo wake, kwa sababu yeye kama yeye aliweza kukaa muda mrefu bila kutufungukia kwamba yeye amekuwa akimwangalia nani katika mziki wake, ukiachana na ule wakati ambao aliweza kuambiwa achague msanii mmoja ambaye amekuwa akimpenda sana Nigeria, Tiwa Savage, Simi ama Yemialade, ambapo TanashaDonna Oketch moja kwa moja aliweza kumselect Tiwa Savage as a moja kati ya mabinti ambao anaona ni wanyamwezi sana, lakini pia amekuwa akimpenda sana vile vitu ambavyo amekuwa akionyesha katika career yake. So hivyo ndivyo ilivyo kwa upande wa TanashaDonna Oketch, na pia ameweza kufunguka kutokana na mtu ambaye amekuwa akimpenda sana ambaye ni huyu hapa Al. Watu wengi bwana wasingeweza kujua tu the way vile ambavyo TanashaDonna Oketch amekuwa akiimba, basi angekuwa akiimba kwa kumfuata nani ama katika mazoezi yake ambayo amekuwa akiyafanya. Je, mtu gani ambaye amekuwa akimwangalia katika mziki? Kwa sababu tunajua kipaji cha kuimba lazima uwe na role model wako, na huyo hapo ndo mtu ambaye siku zote atakuwa anakufanya wewe kuwa mkubwa, kwa sababu role model ni lazima awe amekutangulia kimaisha fulani, lakini hatua fulani, na yeye lazima awe ameanza kuimba kabla yako, na huyo ndio ambaye atakuwa role model. Na TanashaDonna Oketch bwana, pia tunaonaga siku zote hanaga bayana, na hata kipande cha Nigeria alishawahi kusema kwamba Tiwa Savage ni mmoja kati ya wadada ambao yeye anawakubali sana katika ufanyaji wake wa kazi, na yeye akaamua kumchagua Tiwa Savage kuliko msanii mwingine yoyote kama vile Yemialade, lakini kama vile Simi, wote yeye akaona kwamba Tiwa ni among of the girl ambaye amekuwa akifanya vizuri sana na amekuwa akimu appreciate sana. E bwana, unaweza kuona mapenzi ya DiamondPlatnumz na Naseeb Junior ni mapenzi makubwa sana, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakipendezewa navyo kutokana vile ambavyo DiamondPlatnumz ameweza kufanana sana na Naseeb Junior, na kitu hicho hapo unaweza kukiona pindi tu ambapo wawili hawa hapa wangeweza kuwa pamoja na wangeweza kushabihiana, ndipo ambapo ungeweza kusema kwamba ama hakika DiamondPlatnumz na mwanae Naseeb Junior hawa hapa ni mapacha. Na ndio maana pia usishangae DiamondPlatnumz anavyomuita Young Simba, Young Lion, kwamba yuko sahihi kabisa, kwa sababu kila kitu ambacho amekuwa akikifanya huyu Naseeb Junior kimekuwa kikiendana sana na baba yake ambaye ni DiamondPlatnumz, kitu ambacho watu wengi mpaka sasa hivi sasa washaona kabisa Naseeb Junior akija kuwa mkubwa ama akishafika makamo ya DiamondPlatnumz, utaona Naseeb Junior atakuwa vile vile kama DiamondPlatnumz alivyokuwa. Na hii bwana ndiyo ambayo inaitwa Titi for Tati, kwa sababu ni kama vile DiamondPlatnumz ameweza kumzaa pacha wake OG kabisa. Hakuna pia asiyefahamu kabisa kwamba pindi tu mtoto anapokuwa ni mtoto wa kiume, basi nguvu zake zote lakini pia mapenzi yake yote angeweza kupeleka kwa mama yake, na hivi ndivyo ambavyo Naseeb Junior amekuwa akionekana akimpenda sana mama yake kuliko kitu chochote kile, na kitu hicho hapo kimeweza kuhappen baada ya TanashaDonna Oketch kuonekana pia kumjali sana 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 Naseeb Junior, lakini pia Naseeb Junior akionekana pia yuko happy, lakini pia akionekana anampenda sana mama yake kuliko maelezo, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba Naseeb Junior hata kama angeambiwa aende kwa DiamondPlatnumz basi angeweza kukataa tu kutokana na vile ambavyo mapenzi yake yeye ameamua kuyaweka na kutaka kuya concentrate kwa mama yake, na mama yake ndio kila kitu, na unajua siku zote mama wamekuwa wakidekeza sana watoto, kwa hiyo na watoto wa kiume pia wanapenda sana kudekezwa, na ndio maana Naseeb Junior anaonekana kumkubali sana sana mama yake, na usingeweza kumwambia chochote kile, yani ni kama vile ni mtoto wa mama kusema za ukweli, kwa sababu the way mazingira, lakini pia zile movement zote ambazo anazifanya TanashaDonna Oketch, basi mara nyingi huaga na Naseeb Junior. E bwana, mapenzi ya DiamondPlatnumz na watoto wake wote tunaonaga kabisa pia yanakuwaga ni mapenzi makubwa sana, lakini pia watu wengi wamekuwa wakijaji kutokana na ule upendo ambao DiamondPlatnumz amekuwa akiwafanyia baadhi ya watoto, imekuwa tofauti sana kwa watoto wengine na baadhi ya watoto wengine. DiamondPlatnumz bwana, pindi tu anapokutana na Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa TanashaDonna Oketch, basi hapo ndipo ambapo ungeweza kuelewa ni kwa sababu gani nimeweza kukwambia kitu hichi hapa, kwa sababu DiamondPlatnumz anaonekana kumpenda sana Naseeb Junior, hasa pale ambapo wangeweza kuwa wote wawili, ungeweza kuona ile happy, ile furaha ambayo angekuwa nayo DiamondPlatnumz, basi ingekuwa haina kifani, ingekuwa haielezeki, na kila mmoja angeweza kuona kabisa kweli hawa watu wawili wamekuwa moja kati ya watu ambao wana friendship mkubwa sana, kwa sababu ukiachana mtu akiwa mtu na baba yake au mwana na baba, lakini pia ukweli ungebaki pale pale tu katika swala la watu ambapo wangeweza kupendana, basi kila kitu kingeweza kuonekana dhahiri, na kitu hichi hapa ndicho ambacho kimekuwa kikionekana kwa upande wa DiamondPlatnumz, lakini pia na mwanae Naseeb Junior. E bwana, una maoni gani kutokana na kile kitu ambacho kipo, kila kitu ambacho nimeweza kukusanukia? So unaweza kuandika chochote, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani hivi ambayo ni ya kistaarabu sana kuweza kufikisha ujumbe wako kwa ku drop comment yako hapo chini ya video, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.